Mambo vipi mtazamaji wa CAF TV, na moja kwa moja na kupitisha kuangazia ni nini hasa kinachoendelea katika klabu ya Simba. Simba na kiungo mshambuliaji wake, winga tegemezi wa timu hiyo, na si mwingine ni Kibu Denis Prosper. Uongozi wa klabu ya Simba umesema wazi kuwa haufahamu chochote kuhusiana na mchezaji huyo, licha ya kuwa wameshamalizana naye kwa kila kitu, lakini mchezaji huyo hapatikani kwenye mawasiliano na mpaka hivi sasa hawajui alipo mchezaji huyo. Timu ya Simba imeweka kambi katika mji wa Ismailia kule Misri, lakini wachezaji wote waliosajiliwa wapo kikosini. Kibu Denis ni mchezaji pekee raia wa Tanzania ambaye hajatokea katika kikosi hicho. Kibu Denis aliomba mapumziko hata katika timu ya taifa. Mwamba huyu akuongozana na timu ya taifa akiomba mapumziko, ambapo klabu ilikubali kumpa mapumziko na kwenda United States America, yani Marekani, kwa ajili ya mapumziko na familia yake. Mambo yamekuwa tofauti kwa Kibu Denis, kwani mwamba huyu mpaka hivi sasa hapatikani kwenye mawasiliano, ili hali ameshamalizana kila kitu na Simba Sport Club, lakini mwamba mpaka hivi sasa hajatua kambini. Meneja wa mchezaji huyu yeye anasema hawezi kuongelea chochote kuhusiana na klabu na mchezaji huyo, kwani anachokijua Kibu Denis aidai klabu ya Simba, na anachofahamu Kibu Denis ni mchezaji halali wa klabu ya Simba. Hivyo basi Simba ndo ana uwezo wa kuongelea nini kinachoendelea juu ya mchezaji huyo raia wa Tanzania. Kibu Denis ni moja ya wachezaji ambao wamebaki pale Simba ambaye ana nyota kwelikweli, kwani katika msimu uliopita licha ya kukumbwa na ukame wa magoli, lakini amekuwa ni mchezaji anayeonyesha kitu awapo uwanjani na kumfanya kila kocha anayetua katika klabu hiyo kumfanya Kibu Denis kuwa chaguo la kwanza. Simba inahitaji huduma ya winga huyu. Ni nini kinachoendelea kwa upande wa mchezaji, ili hali mawasiliano yamekuwa magumu ya kumpata mwamba huyu, na huku taarifa zikisema kwamba mwamba huyu yupo Ulaya kwa majaribio katika timu ambayo haijatajwa jina. Kwa usajili waliofanya Simba Sport Club, Kibu Denis anapaswa kuchunga sana na vitu alivyovifanya Kibu Denis katika klabu hiyo. Kila mmoja ana appreciate, lakini sio sababu ya kumfanya mwamba huyu aisusie klabu hiyo kwa kuizimia simu. Kibu Denis ameteka mioyo ya wanasimba kwa hivi karibuni, lakini kwa hichi kinavyoendelea kwa hivi sasa ni wazi Kibu Denis inakuwa ni kero kubwa kwa mashabiki wa timu hiyo, kwani wanahitaji kumuona mwamba huyo akiwa katika viunga hivyo, lakini mwamba afahamiki ni wapi alipo, ili hali taarifa za mwanzo zilidai kuwa Kibu Denis Prosper yupo Marekani kwa mapumziko baada ya msimu kutamatika. Kibu Denis ni moja ya wachezaji wa Tanzania ambao wanafanya vyema katika timu zao, huku akiwa na uzi wa mnyama Simba. Amekuwa akifanya makubwa katika klabu hiyo, amekuwa na mchango mkubwa uliopelekea klabu hiyo kufika katika nafasi iliyopo hivi sasa. Nani sema asante kwa mtazamaji wa CAF TV. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel hii. Asante.